Mtu mzima huwezi kuwa unaambiwa kama kasuku. Ukiambiwa na unaenda kusema, ukiambiwa na unaenda kusema. Wanaompiga vita Msigwa, mtu mmoja akanipigia simu jana akasema anakuja kunionyesha Msigwa, mimi nina maziwa, mimi ni mwanaume lakini nina maziwa na nimeharibika kweli kwa hizi dawa, nakuja kuonesha. Nimekufuatilia muda mrefu, nimegundua wewe ni mkweli, lakini kanitahadharisha mambo mawili. Kaniambia, Msigwa, hao watu watakupiga vita sana sana, kwa sababu dawa zao zinatuumiza mno, na wewe pekee ndio unaitupa faraja. Kwa hiyo tahadhari sana na wagonjwa. Na hapa ndio nilipotaka kusema kidogo. Mgonjwa yoyote mwenye akili tamamu ukutana na daktari wake, ukutana na daktari wake, uzungumza naye, upata ushauri kutoka kwa daktari wake. Lakini unatumia dawa, hufuati utaratibu, unakaa miezi 6, unasema mimi nilitumia dawa mwaka. Ukiambiwa toa maelezo, maelezo huna, unajitafuna tafuna. Unakuwa una chuki rohoni kwa sababu kwanza umeugua, pili unaona unachelewa kupona, tatu hutaki kufuata utaratibu, ni kwa sababu ya zile stress za ule ugonjwa, unaamua kumwataki kila mtu. Tuwazime neno la watu wa taarabu, aliopewa hapokonyeki, aliopewa hapokonyeki. Sasa unaona kama leo mtu kakaa afanya research yake miezi 6 akaniletea ushahidi. Msigwa uko vizuri, au watu wanatuchezea akili yetu. Leo waliniambia wana virus 500,000, leo waliniambia wako 500, na sijala dawa zao, na dawa zao zote ninazo, dawa zote zao ninazo. Ni kwa sababu anatafuta ukweli, hatafuti maneno. Maki kukatishana tamaa kupo, lakini tumia akili yako kwenye kuchunguza jambo na kuliamua kulichukulia maamuzi na kuwa na msimamo na maamuzi hayo uliyoyachukua. Usiishi kama upepo, ukipelekwa huku unakwenda, ukipelekwa huku unakwenda. Mtu mwenye akili timamu haishi hivyo. Anaoishi kwa kubahatisha, kwa kubabaika, kwa kuwa na wasiwasi, hajakuwa tamamu. Na kingine niwaongezee, umri si ni ishara tu ulipozaliwa na unapokwenda, lakini haimaanishi una ukomavu wa akili wa kiwango fulani. Sasa unaomtisha Tiara Msigwa, kwanza Tiara Msigwa atishiki, unapata tabu bure. So nishakaa na maprofesa wenu wote wakakosa hoja mezani. Alafu kuna rafiki yangu alikuja, nilienda kumuona maskini, itikadi ya ndugu zao, alikuwa anatibiwa na profesa mmoja mwenye sifa kubwa, jina lake Chai Maharagi. Lakini wakakata kidole, wakakata mguu, hatimaye maskini yule mzee akafa. Nilimwambia kosa kubwa unaolifanya na hautopona, kukata kidole ukiwa na sukari. Tumwombe Mungu asitupe maradhi hayo wala nia hiyo ya kukata kidole. Lakini kwa sababu alidahaika au alipumbazwa kwa kuwa anaomshughulikia ni profesa mzuri, tumemkosa Sharifu na hatimaye ameondoka kwenda kuzikwa Kenya, na alipuuza ule ushauri niliomwambia, kwa sababu damu ni ile ile. Sasa na damu ndio inayoathirika kwa sababu sukari inaingia ndani ya damu, damu haifanyi kazi yake vizuri. Kwa ukikata kidole hautomaliza kutatua tatizo lilikuwa ndani ya damu. Ndio maana tunashauri utumie 4A9 ili kinga ziimarike, kwa sababu sukari inamaliza kinga, infection inamaliza kinga.